Naam, karibu tena mtazamaji na shukran sana kwa kusalia papo hapo na kuchagua taarifa za KTN leo. Hukumu za kesi mahakamani zimepungua kwa asilimia 53 huku idadi ya washukiwa ambao wanazuiliwa rumande ikiongezeka kwa asilimia 11. Utafiti ambao ulifanywa na idara ya mahakama unaonyesha kwamba hukumu za kesi zilipungua kwa asilimia 26 ikilinganishwa na miaka ya hapo nyuma kabla ya janga la korona kubisha hodi. Duncan Khaemba anaarifu.
Utafiti ulioendeshwa na idara ya mahakama umeonyesha kwamba janga la korona limelemaza utendakazi wa koti, huku mamia ya washukiwa wakiendelea kuhangaikia rumande wakisubiri hukumu kuhusu kesi zao. Kabla ya janga la korona kuibuka, mahakama ilikuwa imetatua asilimia 89 ya kesi, ikiwa ni kesi 469,359. Hata hivyo, korona ilipoingia, idadi ya hukumu za kesi ilishuka kwa kiwango kikubwa hadi kesi 289,728. Matukio ya wahusika wa kesi kutofika mahakamani yalipanda kwa asilimia 22 na kusababisha kukwama kwa kesi. Utafiti pia ukibainisha kwamba changamoto ya teknolojia iliwafungia nje wahusika asilimia 6 waliokosa huduma za mahakama. Polisi, upande wa mashtaka na mawakili ndio waliochangia pakubwa katika kuahirishwa kwa kesi. Shughuli za mahakamani zilipunguzwa kwa asilimia 12 na kusababisha mrundikano wa asilimia 11 ya kesi. Japo mahakama sasa inaendesha shughuli zake kupitia teknolojia ya dijitali, hadi sasa badiliko hilo halijafanywa kuwa sheria rasmi. Vikao vya koti hadharani ni asilimia 7, nayo kuwasilishwa kesi kupitia mfumo wa elektroniki ni asilimia 12. Utafiti huo ulihusisha mahakama ya juu, vituo vinne vya mahakama ya rufaa, koti 39 za mahakama kuu, 125 za mahakimu, huku 47 zikiwa ni koti za kadhi. Mahakama ilifunga milango yake mwezi Machi mwaka jana kabla aliyekuwa jaji mkuu wakati huo David Maraga kutoa mwongozo mnamo tarehe 8 mwezi Juni mwaka jana wa vikao vya koti kurejeshwa japo kwa vikao vya hadharani na mikakati hitajika ikitekelezwa na kamati maalum. Duncan Khaemba, KTN News.